Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, pamoja na Marioo. Moja kati ya video ambayo ameiposti DC Mwijaku kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameanza kukumpa hongera Marioo kwa kupata mtoto, lakini akaendelea kumfunda nini cha kufanya baada ya siku 7, baada tu ya kupata mtoto, nini afanye, kipi asifanye. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana baada tu ya DC akionekana akimfunda Marioo baada ya kupewa zawadi na Mwenyezi Mungu ya mtoto. PAULA Kajala ameweza kujifungua salama, hiki ambacho DC Mwijaku ameendelea kuthibitishia umma kwamba Marioo sasa ni baba. Ni video hii hapa.
Nipo na Marioo. Hongera bwana. Hongera bwana. Sasa utulie.
Hongera, unanipa hongera ya nini Mwijaku?
Zikipita, nisikilize, zikipita siku wiki moja, zibua masikio. Hiyo ni utaratibu kama daktari hajakwambia au WAZEE. Lazima nisikilize.
Unazungumzia nini?
Kisheria ukishajaliwa kuwa na mtoto ndani ya wiki moja unamzibua mtoto masikio.
Sasa mtoto si bado mtoto.
Tayari, tayari mimi habari za ndani nao.
Yaani
Daktari alo play party yupo. Tulia, hakikisha sasa Mungu ameshajalia, zibua masikio mtoto.
mtoto bado, hebu tuombe Mungu basi atufanyilie.
Ukishazibua masikio pale tayari mtoto mnakuwa mmemweka huru, anakuwa anasikia. Sheria ya ukana WAZEE. Wiki moja lazima ukutane na mwenzio. Kisheria hiyo, mimi siongee kama sijui kiutani. Wiki moja baada ya kujifungua lazima ukutane na mwenzio. Mtoto unamzibua masikio. Ah! Baba mpya sasa ndio utaona raha ya kulea. Unajua sisi tushalea. Marichui ana miaka 13. Marichui ana miaka, Mungu asome miaka 13. Anakwenda miaka 10 sasa hivi Marichui. Kwa hiyo nina miaka 10 ya ulezi najua. Kaa na mimi nikupe tactics za kulea. Hakikisha mtoto anakuzoea. Acha kusafiri bila kuhakikisha mtoto analala kifuani kwako. Umeelewa? Hizo ni tips za mimi baba bora.
Inshallah, nitazifuata akishakuja inshallah.
Mtoto ndio mtoto alale hapa, alisikie jasho lako. Mimi Marichui hata umwamshe saa 12. Mama na baba wanampenda nani? Daddy. Kwa sababu nilikuwa namlaza hapa. Namwacha nikisafiri analala hapa ndo nasafiri. Chukua tips hizo.
Kwa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa, sio mtu ovyo.
Hana.
Sema hana. Twende. Hana. Mtu wa maana kabisa, umeiva. Karibu kwenye familia bora ya ulezi.
Nakubali.
Achana na wanawake pembeni. Usije ukambemenda mtoto.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Usije ukambemenda mtoto. Hana. Niko na Marioo hapa ndugu yangu. Anakwenda kunipa hela kwenye gari. Ananipa milioni 2.
Nafikiria na wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao wameitazama video hii ambayo Mwijaku ameendelea kumfunda Marioo nini cha kufanya, nini asifanye baada tu ya kupata mtoto za ndani kabisa. Kama ulikuwa hauamini kwamba Marioo kwa sasa anaitwa baba, basi Mwijaku amekuja na kukusanua na kukuthibitishia hilo kwamba Marioo kwa sasa ni baba, PAULA Kajala kwa sasa ni mama, na Kajala Masanja kwa sasa ni bibi, P-Funk Majani kwa sasa ni babu. Video hii hapo ambayo tumetoka kuitazama hapo, video ambayo imepostiwa na Mwijaku kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini mashabiki mbalimbali na wao wakaja akaandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Mwijaku kuhusiana na Marioo kwamba baada ya siku 7 inapaswa mtoto amzibue masikio kwa mujibu na akamwelekeza nini cha kufanya, akae na WAZEE wamwelekeze jambo la kufanya. Hebu acha tuendelee kusoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanasema nini baada ya DC Mwijaku kuweza kuposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama. Huyu hapa yeye akaja akauliza akasema kwamba hivi mwanamke akizaa baada ya wiki anakuwa ameshapona kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba azibue masikio gani tena jamani we DC? Azibue masikio gani jamani wewe DC? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda kama huna operation ndo wiki uongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wiki moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muombe pesa huyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba DC unatuchekesha kweli.
Mtu wa maana kabisa Mwijaku dadeki. Lakini huyu hapa pointi ya mwisho ni hela wewe. Ambiwa pointi ya mwisho, ataongea vyote hapo, lakini mwisho wa siku pointi ya mwisho kabisa kuizungumza DC itakuwa ni pesa. Lakini I say we jomba ni chawa Pro Max, akaweka emoji za kucheka. Lakini watu wa maana kabisa, MARIO mimi nitampigia azana mwanao. MARIO mimi nitampigia adhana mwanao. Moja kati ya vitu ambavyo wanavisikia kwa Waislamu, nimekaa na Waislamu wengi sana, ni kwamba dini inasema kwamba kitu cha kwanza kukisikia mtoto inapaswa iwe adhana. Ni kwamba umepewa zawadi na Mwenyezi Mungu, ukimpigia adhana unakuwa umemkabidhi Mwenyezi Mungu aweze kumkuza kwenye misingi iliyo bora. Lakini kwa watu ambao hawasali wao kuna namna ambavyo huwa wanafanya baada ya mtoto kupatikana. Kila mtu ana utamaduni wake ambao huwa anaufanya. Nafikiria wataalamu wa mambo watakuwa wamenielewa nini ninamaanisha. Lakini huyu hapa by the way alikuja akaandika maoni yake akisema, MARIO mimi nitampigia azana mwanao, sawa anko, sema umezingua sana ya. Lakini huyu hapa kaweka emoji za kucheka akasema, Mwijaku amenifanya nicheke kwa sauti. DC umemfanya mtu acheke na kuongeza siku. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.